I, John Kakuko Amchung, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Executive Committee of the County Government of West Pokot, and that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all.
KANU ndio ilikuwa mimi by the way. Unless kama wewe ni stranger hapo West Pokot. Poghisio alikuwa URP, nikaenda kuokota yeye na kulete KANU. Nikalete Atudo kutoka Amerika KANU. Nikaleta kila mtu KANU. Kamket nikaokota yeye barabara KANU. Kila mtu KANU. So na vile walifanya vituko ya kunifukuza kwa chama na kufukuza ya kwambii toka, nikaamua kwenda kuform chama kipya hapa Kenya yenye iko na maslahi ya vile mimi naangalia kwa roho yangu. Amani ya kwanza itangulie kwa Wakenya wote, heshima iweko na maendeleo kwa ujumla bila ubaguzi. So umeuliza swali, tutaungana namna gani watu Azimio? Mimi sijui nani mwingine yako Azimio. Mimi nataka nikwambie pande hii West Pokot tumeamua kwa umoja kwamba yule mtu ambaye tunaamini mikono yake vizuri na vision yake kwenda mbele kuanzia sasa, hatutaki kujua vile alikuwa jana, hatutaki kujua vile alikuwa anaishi huko mbele. Tumeona manifesto, the key manifesto ya Raila ameweka industrialization na value addition mbele sana, na elimu kwa watoto wote mbele, mambo ya afya mbele, and the pool of think tanks experts ile ako nao pamoja na sisi hapa, na mimi pia naketi hapo mbele mahali mambo inapangwa vizuri. Ninaona hiyo ndio direct tunaenda. Sasa wengine waonje opposition, hii group nyingine hii ya UDA opposition pia ni boma. So si hasara kwenda huko, lakini ile hasara nimeona jana ni mdomo ya matusi. Kama ungeweza kujipanguza mdomo yao kama vile kuku nakula mayai na chomwanga mdomo, hii inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu mimi singeona vizuri niamuke tu nianze kutusi wa ndugu zangu wale wako UDA. Kwa nini tusi hao? Kwa sababu wako na haja ya kutaka kuleta sera zao. Lakini madharau ya hapa kwanza walianza kudharau chama yangu ati chama ya vile. Sasa chama ya vile inaweza kuwa nzito mpaka inaenda kupropose president kazi ile jana. Nani ndiye alileta? Ni sisi. So watch this space. Watch this space and pray to God uishi vizuri sana kwa sababu utakutana na Mungu wa State House baada ya Raila.
Mheshimiwa, hapo hapo.
Anda kama vile unaona mawingu imekaa hapa na sasa imekuwa kama ni mrengo mbili. Mrengo ambayo inataka Kenya ijisimamie vizuri, Kenya ijiheshimu, tuwe na umoja wa Kenya, na pia tuishi vyema na majirani wetu, all neighboring countries, na tuwe jamii nzuri ya dunia. Hiyo team ni ile mrengo mimi niko naitwa Azimio. Kuna timu nyingine inaongozwa na William Ruto, sijasikia jina yao ni nini, lakini vyama vingi wamekuja pande hii. Ningeomba tu kwamba irrespective of which political affiliation you are in, tembeeni huko na heshima. Hata pande hii pia sisi pia tuwe heshima. Ningeomba tu kwamba mambo ya matusi kwa sababu fulani hajaungana na nyinyi, msitusi mtu, msidharau vyama fulani kwa sababu hawajaungana na nyinyi. Nimeona tangu jana TV vile inakaa, mpaka heshima tumepoteza, mpaka mnaongea juu ya kiongozi ya nchi ni kama kitu kidogo sana. Hiyo tabia si mzuri. Kama umekosana na mtu, wewe tembea vizuri, hata talaka inapatikana kwa boma, but you cannot insult sababu hujui huko mbele unaweza kuja tena kukutana pamoja. Hiyo ndio ningewaambia watu wetu waangalie vizuri kwa uangalifu sana sana. Wale wanasiasa tutachagua mwaka huu ni wale watu wanapeana, wanaweka Kenya mbele, naweka jirani yake mbele, naweka watoto yake mbele na yeye mwenyewe, alafu na kila kitu. Lakini hii ya kujipenda kwanza kwanza, mali yote iwe yako, mashamba yote yawe yako, hewa yote iwe yako, hata dawa yote iwe yako, hata kama wewe si mgonjwa. Hiyo hatutaki.
Hatutaki hiyo kabisa. So hivyo ndio nataka nitangaze tu kwamba shughuli mingi sana hapa kaunti ya West Pokot.
Pengine Prof, nyinyi.
Kwanza nimepokea aspirants wengi sana, total sum zaidi ya 20. Wengine wanataka kuwa MCAs, wengine kuna mwingine wa senator, wajumbe wanatoka Western Kenya, wengine ni Kakamega, wengine of course Trans Nzoia ni wengi hapa, wengine Bungoma, kuna wengine wa Uasin Gishu na Nakuru. Nimeambiwa kuna wengi wana line up wengi sana kuja kwa hii chama kubwa inaitwa Kenya Union Party. Nataka niwaalike wote kuambieni ya kwamba sisi tuko na imani moja, tunaamini umoja wa Kenya. Slogan yetu ni umoja wetu, na imeshikana sambamba na ile ya Azimio. So niseme nimefurahi kwamba watu wengi wameendelea kuja, na niwaambie siku zinaendelea kuyoyoma, mwenye kuwa kusimama. Sisi hatuna conditions funny. Kesho kwa magazeti mtaona advert yetu ikionyesha pesa ngapi MCA aspirant atalipa, mjumbe, women rep, senator, governor, of course president. Hapana, sisi hatu president candidate ni moja, Raila Odinga, vile tumethibitisha kule Nairobi. So mop hapa. Pili, pia tumepokea na kurelease new CCs, ministers ya county wapya wenye wamekuja kureplace wale waliresign. Kuna wengine waliresign wanataka kwenda kugombea viti mbalimbali, viti ya wengine wanaenda wajumbe na wengine MCAs. So nilirelease hao vizuri kuwaombea wapambane, lakini nimeleta team nyingine strong, very strong. Already leo tuliapisha watatu, wiki ya kesho hii tunaapisha wengine watatu. Serikali yetu ni continuous. Kuna wengine wanauliza swali, kwa nini umepeana appointment kwa CC saa hii karibu kama muhula karibu ishe? Uongozi yangu haishi, so tuna prepare foundation hata ya the next term. So hivyo ndio tumefanya na tumefurahia kuona continuity ya government services isiwe disrupted whatever level. Hata wenzangu kaunti zingine kama kuna wengine wameenda, msianze kuongezea kazi sisi wengine ati to act peana kwa Wakenya. Kuna wengine Wakenya wako ready to work for those 4 months, 5 months, 6 months, na mambo utaona vile.